Hakuna barabara hata moja kwenye mpango wa sasa na mwaka unaokuja. Ni kichekesho sana. Barabara zimekatika. Kuna barabara ya msikiti haipitiki kabisa. Wameanzisha njia mpya za kuzunguka nyuma ya nyumba za watu. Na niliwaambia wale watembelee, niliwafuata kule hawajaacha. Jambo kama hili linaleta hasira kwa serikali yetu. Wanapoona maeneo mengine wanapata huduma za barabara, maeneo mengine hawapati huduma za barabara. Hapana, hata kama ni sungura mdogo lazima tumgawane sawa sawa. Ni lazima tujali haki ya kila Mtanzania kwamba ana haki ya huyo sungura kumla au kumshirikisha katika maendeleo yake.
Mfano Tambukareli hakuna hata, yaani ilikuwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ikifika masika nashukia Gongoni huko naenda kwa miguu, nikiolewa njiani kwa lazima Santa Kalau. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe wazalendo, lakini TARURA bado tuendelee kuwapongeza, hela haitoshi. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi nitoe shukurani za dhati kwa TAMISEMI kuona kuna umuhimu kabisa wa kuturudishia sisi madiwani. Tutaelewana, tutafanya vizuri, isipokuwa tusitake wote kwa mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima kuwe na vipaumbele na tuangalie hali za kata zenyewe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, haitakuwa imependeza kata, yaani kata zote zitengenezwe eti roborobo, ndio tunaleta migogoro mpaka tunaongeza hoja kwa mkaguzi wa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo unatengeneza kutoka hapa mpaka kwa Kakananda, sijui tuseme theluthi lami, Tambukareli kutoka hapa mpaka kwa dada Zinduna wa Malolo lami. Hiyo miradi itatekelezeka lini? Lakini tukisema tunapanga kata fulani tuzishambulie zikamilike, hata hoja Mheshimiwa Mwenyekiti zitapungua.
TARURA nzima kwa Tabora ilikuwa imepewa karibia bilioni 7, lakini pesa iliyokuja mpaka tunaenda kwenye RCC ilikuwa ni bilioni 1 na milioni 400. Yaani wamepewa 20% ya pesa waliokuwa wameambiwa watapewa. Sasa watafanya miujiza gani? Kwa hiyo mambo mengine, waheshimiwa madiwani, mimi nafikiri kwa sababu sisi na wabunge ni kitu kimoja, tuendelee kuongea na wabunge wetu ili waendelee kupiga debe kule. Kuna wilaya zingine hela zimeenda kamili, kuna wilaya zingine watu wameweka na hela zaidi.
Lakini katika kipindi hiki cha kuanzia Mei na kuendelea, baadhi ya wakandarasi tumewaagiza waendelee na ujenzi wa miundombinu ya mifereji pamoja na makaravati, na maeneo ambayo yanatakiwa kuchongwa na kuwekewa changarawe yalisimama kidogo kwa sababu mashine zilikuwa zinazama. Kwa hiyo hali itakapokuwa inaendelea kuimarika, na imani kwamba kazi hizo zitakamilika kwa mujibu wa mikataba tuliyoingia nao.